Mustalahati hizi lazima kujua maana yake na mipaka yake, kwa sababu hapa kumetajwa alfusuq, alafu kumetajwa alkufr au kufru. Yani tutoke kwenye neno kufru na alkufru, tuje kwanza kwenye kutofautisha kati ya na fisq na kufru, kwa sababu wanasema sibabu almuslimi fusuqun wa qitaluhu kufru, kumtusi muislam ni ufasik na kupigana naye ni ukafiri. Nini maana ya fisq? Madhambi yamegawanyika katika aina zifuatazo. Aina ya kwanza, madhambi ambayo ni kufru, yani ukafiri. Ukafiri unamtoa mtu katika Uislamu. Ukafiri unaomtoa mtu katika Uislamu, na inaingia ndani yake shirki, inaingia ndani yake ashirki, yani shirki kubwa, shirkul akbar, shirki kubwa. Kwa madhambi namba moja ni madhambi ya ukafiri unaomtoa mtu katika Uislamu, ikiwemo shirki kubwa. Sawa, inaitwa al-kufr. Madhambi namba mbili yanaitwa al-bid'a. Madhambi namba mbili yanaitwa al-bid'a, bid'a, uzushi. Madhambi namba mbili yanaitwa bid'a, uzushi. Madhambi namba tatu yanaitwa al-fisq. Madhambi namba tatu yanaitwa al-fisq. Kwa hiyo mfano wa kufuru ni kama vile shirki, kuabudu asiyekuwa Allah, maana yake ni shirki, au aljuhud, kupinga tu, kupinga kuwepo Allah, kupinga kuwepo dini, kupinga Uislamu, kupinga sheria ya Allah, ukasema hakuna kitu kinachoitwa sheria ya Allah, kuna kuswali, hakuna kufunga, wote ni ukafiri. Kwa hukumu ya mtu mwenye kitendo hiki ni ukafiri, lakini sio kila mwenye kuingia katika baadhi ya mambo haya au mambo haya na kuwa kafir. Lazima kuna, sio kila mwenye kuingia mambo haya na kuwa kafir, lazima asimamishwe hoja na kuondoshwa vizuizi. Huko tuko kwenye kubainisha tofauti ya ukafiri na alfiski na bid'a. Mfano bid'a, kabla ya kwenda kwenye fiski, bid'a kwanza, kabla bid'a tuende kwenye ufasik. Ufasik ni kumwasi Allah kwa dhambi yoyote isiyokuwa ukafiri au bid'a. Ni kumwasi Allah kwa dhambi yoyote isiyokuwa ukafiri au bid'a. Hiyo ndio fiski. Kwa mfano, yani usiokuwa ukafiri unaomtoa mtu katika Uislamu, kwa sababu kuna neno kufuru tumelitaja. Kwa mfano kuacha swala kuna khilafu baina ya ahli ilmi, tuache. Kwa mfano kuzini, naudhu billahi minaz zina, Allah tukinge na zina. Kuzini ni ufasik, kula rushwa ni ufasik, kunywa pombe ni ufasik, kula nguruwe ni ufasik, wazi. Kuvuta bange ni ufasik, ukaumu Lut ni ufasik, kumdhulumu mtu ni ufasik, utapeli ni ufasik. Imeuliza waelezwa kabairi, lakini zile kabairi hapa zichanganyika kati ya kabairi ambazo ni ukafiri na kabairi zisizokuwa ukafiri. Wazi. Kunywa pombe tumesema ni ufasik, uongo ni ufasik, kuasi wazazi wawili katika yale yasiyokuwa ya kumuasi Allah, kutowatii wazazi wawili katika yale yasiyokuwa ya kumuasi Allah ni ufasik. Yote ufasik, ufasik, ufasik. Kwa mwenye kutenda haya anaitwa fasik, hukumu yake ni fasik, sio kafir. Kuua ni ufasik, ndio hiyo hapo. Kumtusi Muislamu mwenzako ni ufasik. Sasa huu ufasiki huu hapa ndio umeitwa kufrun kwa nakira, sio al-kufru, umeitwa kufrun ufasiki huu. Yani kuua ni kufrun, kupigana Muislamu mwenzako ni kufrun, kwa maana ni ufasik. Tushajua, tushaelewa. Kunyoa ndevu ni ufasik, kuvaa nguo isbali ni ufasik, kupiga picha Ukiondosha khilafu kati ya ahli ilmi katika movie camera kwa ajili ya durusi za dawa, kupiga picha tu kawaida hivi kwa ajili ya kumbukumbu ni ufasik. Wazi? Bid'a. Bid'a nini? Bid'a ni kumwasi Allah, ni dhambi uliyoipata kwa kumwabudu Allah kwa uzushi. Ni dhambi uliyoipata kwa kumwabudu Allah kwa uzushi. Hiyo ndio bid'a. Ma uhditha fi din min ghairi mithalin sabiq, ni kitu kilichozushwa katika dini kisichokuwa na mfano uliotangulia, yani hakina asli katika dini. Hiyo ndio bid'a. Yani unamwabudu Allah kwa maulidi, bid'a. Unamwabudu Allah kwa khitma, bid'a. Unamwabudu Allah kwa dhikiri zile za pamoja, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa, bid'a. Kudhikiri dhikiri hizi za kukohoa, bid'a. Talqini hizi zinazosomwa, bid'a. Kumwabudu Allah kwa talqini, bid'a. Na kuomba dua kwa pamoja pale ambapo haijapokewa, yani kusema kila baada ya swala lazima tuombe dua kwa pamoja, bid'a. Njia yako ya dawa, mimi njia yangu ya dawa ni kutoka siku tatu, lazima siku tatu, ukiongeza ya nne haifai, siku tatu, bid'a. Kumwabudu Allah kwa kutengeneza vyama na vikundi, firaq na ahzab, kumwabudu Allah kwa kujitenga na Waislamu wengine, mkawabagua Waislamu, mkawa na firaq na makundi, mkawa mna watu mnawatii kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam hata katika maasi, na kuwatenga wengine kwa sababu ya kikundi chenu, bid'a. Hii ndio hizbia hiyo. Ikiwa ni ada ya kuwapikia watu kwamba msiba kifa mtu lazima mpikie watu waje wale wafiwa, yani watu wote waliokuja kwenye mazishi wale, bid'a. Lakini kupika watu wa nyumbani chakula chenu na wageni wenu waliotoka mikoani, hiyo inatakikana. Sheikh. Kusafiri kwa ajili ya kwenda kuzuru makaburi, bid'a. Yani unatoka hapa wewe, safari yako unatoka hapa unaenda Madina kwa ajili ya kuzuru makaburi ya Baqi, bid'a. Safari ya kiibada haiwi isipokuwa katika misikiti mitatu, na hiyo kwa ajili ya kufanya ibada katika hiyo misikiti, msikiti wa Makka, msikiti wa Madina na Baitul Aqsa, Baitul Maqdis Palestine. Bas ndio safari za kiibada. Ukishafika Madina sasa, ushakuwa huko Madina, ndio unaweza kwenda kwa mzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuzuru Baqi. Sio utoke huko makusudi yako uende ukazuru kaburi la Mtume, bid'a. Na zinginezo na zinginezo. Wazi? Tumeelewana? Kwa hiyo tushajua kwamba tofauti ya kufuru, tofauti ya bid'a na fisk. Umeelewana? Kwa hiyo kila mtu ana hukumu yake. Anayefanya ukafiri, dhambi ya ukafiri unamtoa katika Uislamu, kukiwa na masharti ya kukufurishwa anaambiwa kafiri, baada ya kusimama hujja na kuondosha mawani. Yani huyo, lakini yule ambaye asili yake ni Muislamu. Hatusemi yule ambaye ni kafir sio Muislamu moja kwa moja, la, huyo sio Muislamu خلاص, yeye kafir kafir. Yule ambaye atafanya dhambi ya ufiski baada ya kusimama hujja na mawani ataambiwa ni fasik. Haambiwi mtu kafir, ataambiwa fasik. Yule ambaye atafanya bid'a baada ya kusimama hujja ataambiwa nani? Mtu wa bid'a, mubtadi'. Ataambiwa mtu wa bid'a. Kwa hiyo huwezi ukamwambia fulani mtu wa bid'a kwa kufanya ufasik, la, kwa sababu bid'a na ufasik, kwanza kabla ya hapo, ni ipi ambayo ni hatari zaidi katika hizi tatu? Ukafiri ikiwemo shirki, ukafiri ikiwemo shirki. Alafu ya pili kwa hatari na ukubwa inakuwa bid'a. Ya tatu nini? Fisk. Kwa hiyo mtu akifanya ufasik ukimpa hukumu ya bid'a, yani mtu kafanya ufasik afu unaambia wewe mtu wa bid'a, utakuwa umemdhulumu na hiyo sio sahihi. Au mtu kafanya ufasik ukampa hukumu ya ukafiri, ukamwambia wewe kafiri kwa sababu kaua, kafiri kwa sababu kazini, kafiri kwa sababu kanani, utakuwa umemdhulumu.
Huyu sio kafiri, huyu ni fasik. Umeelewa? Na mtu kafanya ukafiri alafu kukawa kuna kumesimama hoja na vimeondoka vizuizi vya kukufurisha, ukasema huyu hukumu yake mtu wa bid'a, kafir, au hukumu yake fasik, au kafir, wa hakadha. Kwa hiyo mtu anapewa hukumu ya ukafiri kwa kufanya vitu vya ukafiri, anapewa hukumu ya bid'a kwamba ni mtu wa bid'a kwa kufanya vitu vya bid'a, anapewa hukumu ya ufasik kwa kufanya vitu vya fisk. Mfano, nataka nitoe mfano ambao yuko wazi. Mtu akiwa amenyoa ndevu, mtu wa bid'a au fasik? Yani ndugu yetu Muislamu mwenzetu salafi, mtu wa sunna tunamjua, mara ghafla kesho tunamkuta kanyoa ndevu. Sawa, kunyoa ndevu tunaangalia ni ufasik, ni bid'a, ni ukafiri. Tunakuta ni nini? Ni ufasik. Kwa hiyo taban tunamnasihi, tunamnasihi, akhi taqillah kadha, muogope Allah na nini, kwani nimefanya hivyo? Akifanya inad anapewa hukumu ya nini? Ya ufasik. Anapewa hukumu ya nini? Kwamba huyu ni fasik. Anaambiwa nani? Fasik. Hivyo hivyo mtu akiwa na isbal, ndugu yetu juzi tulikuwa na nguo, mara kesho kaja kama bonge la isbali, bwana vipi bwana, nasaha, akawa amefanya inad, anapewa hukumu ya fasik. Hivyo hivyo alikuwa apigi picha, maana tunamuona anapiga picha kila siku, anapiga picha na nini, bwana vipi wewe, mche Allah na nini, fasik. Tayib, kwa hukumu ya picha za kuchukua bila udhuru, kwa udhuru jaiz, kwa udhuru na haja, kwa na udhuru au haja kufanya hivyo jaiz, ama bila udhur fala yajuz. Kwa rai yenye nguvu, rai za ahli ilmu yenye nguvu taban, isipokuwa masala moving camera na khilaf. Tayib, kwa ajili ya da'wa na vitu kama hivyo. Tayib, sasa fulani bi fulani amekuja amenyoa ndevu kama tulivyosema, tukampa hukumu ya ufasik. Na fulani bi fulani alikuwa mwenzetu sunni salafi, akaja mara tunamuona anapiga maulidi, tunamuona anahudhuria maulidi, mara tunamuona yuko na makundi ya bid'a ya dhalala na anawasifu ikhwanu muslimun, khawarij, anawasifu. Huyu anapewa hukumu, tunamnasihi ya wapi wapi, anaambiwa nani? Mubtadi, anaambiwa mtu wa bid'a. Laysa kadhalik. Maana yake ndio yale maneno ya salafu unayokuta kwenye vitabu wanaposema la an ujalisa sunniyan fasiq au fasiqan min ahli sunna khairun min an ujalisa zahidan min ahli albid'a, au maneno mfano haya. Ni bora kukaa na fasik katika ahli sunna kuliko kukaa na mtu mwenye kufanya ibada sana katika watu wa bid'a. Haya maneno unaelewa? Fasik ambaye ni katika ahli sunna ni nani? Ni huyu ambaye akida yake ni ya kisunna, akida yake, itikadi yake ni ya kisunna, ahli sunna wal jamaa, manhaji yake ni ahli sunna wal jamaa, lakini akawa ameteleza katika ufasiki, kanyoa ndevu. Kunyoa ndevu sio bid'a, ni ufasiki. Kwa hiyo amekuwa akafanya inadi, akapewa hukumu ya ufasiki, anakuwa fasik lakini katika ahli sunna, hajatoka katika daira ya ahli sunna. Ama mtu anaswali kiamu laili, swala tano zote na nini, mashallah, tabia nzuri, lakini tu yeye anaenda kaburini, anaenda kuomba maiti kule, awacha kuomba, anaenda kuomba dua akiwa kaburini, akiitakidi kuna baraka anapata, ambayo hii ni bid'a. Mara tunamuona kwenye maitima, mara tunamuona kwenye maulidi, au anajuzisha maulidi, lakini mtu wa swala tano na nini, huyu ni mtu wa bid'a, mubtadi.
Lakini kwenye ibada ni mtekeleza ibada vizuri kweli kweli. Huyu sunni ambaye ana shida na huyu ambaye ameingia katika bid'a, mashallah, sunna nayo ndevu vizuri tu, lakini huyu mtu wa sunna ambaye amenyoa ndevu tukaambiwa ni bora, ni afdal kuliko huyu mtu wa bid'a ambaye anafanya ibada sana na ndevu anazo na kila kitu, lakini kwa sababu ya bid'a, kwa sababu bid'a ni hatari zaidi ya fiski, kwa sababu bid'a ni hatari sana mara 10,000 zaidi ya fiski, yani mara nyingi zaidi, ndio makusudio, yani mara nyingi zaidi, yani hatari zaidi, hatari yake hauelezeki kuliko fiski. Dhambi ya bid'a ni kubwa sana na ina hatari zaidi kuliko fiski. Hadha huwa almaqsud. Wazi? Makusudio yangu ni kwamba kuna baadhi ya shabab au baadhi ya masalaf hususan hawajui kutofautisha kati ya haya madhambi. Anaweza akamhizbisha au akamtia kwenye bid'a mtu wa sunna, lione limenyoa ndevu, jitu la bid'a lile, yani jitu la bid'a kwa sababu amenyoa ndevu, wakati akida yake ni ya kisunna, kila kitu cha kisunna, kila ana tatizo moja la kunyoa ndevu kwa bahati mbaya, na hatukiri kwamba anyoe ndevu, lakini anasihiwe, anasema lione hizbi limenyoa ndevu. Hizbi sio mtu kwa sababu amenyoa ndevu, au mtu wa bid'a kwa sababu kanyoa ndevu. Huyu mtu wa bid'a kwa sababu ya kunyoa ndevu. Lakini Ahlus Sunna wal Jamaa hujipamba kwa mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni sifa za Ahlus Sunna kujipamba na ndevu, lakini haina maana kwamba mtu akinyoa ndevu amekuwa mtu wa bid'a, kwa sababu hatusemi kwamba mtu wa bid'a, mtu wa sunna awe fasik. Hana kulidhani kwamba awe fasik, hatukiri hilo, lakini hatumuingizi moja kwa moja kwenye bid'a kwa sababu ya kunyoa ndevu. Tunasema huyu ni fasik, na hatumpi tazkia taban, hatumpi tazkia. Ni fasik kwa maana ni muovu. Fasik maana yake ni mtu muovu, lakini ni uovu wa aina gani? Sio ukafiri wala bid'a, ni uovu wa uovu, ni muovu, ni mtu mbaya, muovu, lakini hukumu yake ni ipi?